Ya Zoom ambaye ni mwanahabari mkongwe, unaweza kuwa unamkumbuka kwa siku nyingi, ambaye sauti yake bado iko vile vile, lakini kama ulikuwa unajiuliza kwamba yuko wapi siku hizi, basi ndio utamwona hapa moja kwa moja kupitia Zoom, na ni Bwana Chief Mwamoyo Hamza ambaye ni mkuu wa idhaa ya Kiswahili VOA, ambao ndio shirika kubwa la utangazaji kule Marekani. Yupo Washington DC. Chief, heshima yako, habari za asubuhi. Najua huko ni saa 8 huko za asubuhi, kwa hivyo bado pole kwa kukatia usingizi wako na usiku wako, lakini tunashukuru tena sana kwa kuungana na sisi. Heshima yako.
Asante sana, nafurahi kuwa hapa.
Asante sana. Uko live kipindi cha Clouds 360 asubuhi ya leo, na kwanza tungependa kujua kwa wale ambao Tanzania tulikuambia tu kweli, yani ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu hata wakiongea kwenye mastori wamekaa vijiweni wanazungumza kuhusu nini kinachoendelea Marekani. Tunaomba kama unaweza kutupatia picha halisi kinachoendelea Marekani sasa hivi, hususan hapo mlipo ambao ndio mji mkuu wa Marekani.
Naam, kinachoendelea sasa hivi kama ulivyoeleza kutoka mwanzo, baada ya kifo cha George Floyd kule Minneapolis, Minnesota, kumekuwa na maandamano ya kupinga jinsi polisi wanavyowatendea Wamarekani weusi hapa Marekani, na hadi jana usiku, Jumatatu usiku kwa saa za huku Washington, ilikuwa ni siku ya saba ya maandamano, na kwa jumla maandamano yamekuwa maandamano ya amani, lakini kwa baada ya muda, mara nyingi yale maandamano yanakwenda kwa amani wakati wa saa za mchana, lakini ikikaribia magharibi na kuingia usiku, maandamano yanageuka kuwa ghasia. Kwa hiyo maandamano yamekuwa yametokea katika miji karibuni mikubwa yote ya Marekani, New York City, hapa Washington DC, Los Angeles, California, Chicago, Houston, Texas, miji yote mikubwa, Atlanta, Georgia, miji yote mikubwa kumekuwa na maandamano, na pia katika kila jimbo la Marekani, majimbo yote 50 kumekuwa na maandamano. Mengi yamekuwa ya amani, lakini na baadhi yamevurugwa sana na hivi vitendo vya ghasia ambavyo kuna watu inaonekana kama wanachukulia fursa kuanza kutafuta mali madukani. Kuna maduka yamevunjwa, maduka mengine makubwa kama New York City, Lower Manhattan, kuna maduka kama Macy's yamevunjwa. Kwa bahati mbaya, maduka yenyewe tayari yalikuwa yamefungwa kwa sababu ya ile lockdown ya COVID-19. Lakini vile vile hawa watu wanaofanya vurugu wamevunja, kuchukua mali, maduka ya viatu. Kwa hiyo kumekuwa na ghasia za kila namna, hasa nyakati za jioni. Na jana Jumatatu, katika miji mingi mikubwa ya hapa Marekani kulikuwa kunawekwa kafyu usiku ili watu wasiweze kutoka usiku, lakini kama mjini New York City inaelekea kidogo, maafisa wa mji walifanya makosa, kafyu wenyewe waliweka kuanzia saa 5 usiku. Kwa hiyo ilipofika saa 5 usiku, kabla saa 5 usiku watu walifanya mambo yao. Na Jumanne inasemekana watafanya kafyu ianzie saa 2 usiku. Kwa hiyo hayo ndio ambayo yamekuwa yanaendelea hapa Marekani baada tangu kifo cha George Floyd Minneapolis, Minnesota.
Ni kwa nini sasa hivi George Floyd, ile video ambayo ilitokea ambayo tuliona ya takriban dakika 8 na sekunde kadhaa kwa wale waliona, lakini pia kuna nyingine tumeona fupi fupi ya dakika 5. Kwa nini George Floyd ndo ameleta hii amsha hadi sasa hivi imetoka nchini Marekani, tunaanza kuona imefika hadi Ulaya? Kwa nini George Floyd? Je, imefika sehemu ambayo Marekani wamesema basi imetosha, au kwa sababu tulikuwa tunamwona pale anakata roho? Kwa sababu kunakuwa na Breonna Taylor, kumekuwa na Trayvon Martin, tumekuwa na wengine ambao hata majina tumeyasahau. Na vifo vya hawa Waafrika weusi ambao waishio Marekani au Wamarekani weusi ukilinganisha na Wamarekani weupe au wenye asili weupe wa wazungu, ni sawa? Wanakufa wazungu wengi kama wanavyokufa Waafrika?
Takwimu huwezi kuzijua hasa zikoje, lakini matukio ya watu weusi kufariki katika mikono ya polisi ni mengi sana, na ukiangalia kwa miaka ya hivi karibuni, hayo ni mambo ambayo yametokea miaka mingi sana katika historia ya Marekani. Kama unasoma historia ya Marekani utasikia kulikuwa na kitu kinaitwa lynching, ambapo watu weusi walikuwa wananyongwa tu kwa magenge tu ya watu weupe. Lakini ukiangalia kwa miaka hii ya karibuni, tuseme kuanzia miaka ya 90, Utakuta kuna kesi kama ya Rodney King mwaka 1991 92 Los Angeles ambazo zilizusha ghasia. Kuna kesi za kina Eric Garner ambaye ilitokea hapa New York City, na Eric Garner na yeye mwaka 2014, Eric Garner na yeye alitumia maneno haya haya ambayo George Floyd alitumia kwamba "I can't breathe." Kwa hiyo na kuna Trayvon Martin, kijana mdogo wa miaka 13 aliuawa Florida. Kuna Fred Gray hapa Baltimore. Matukio ni mengi sana, lakini hili tukio la George Floyd imekuwa, unajua, vifo ni vifo na vinaweza kutokea mara chungu nzima, na hivyo ambavyo vinajulikana ni vile tu ambavyo vimepata mwangaza wa vyombo vya habari, lakini vitendo kama hivi vimetokea mara nyingi sana katika mitaa ya Afrika. Sasa vifo ni vifo, lakini kuna vifo vingine vinakuwa kama symbolic hivi katika vuguvugu fulani, na inawezekana kifo cha George Floyd ikawa ni chachu ambayo imeleta hili swala ambalo kwa jumla swala kubwa kabisa ni jinsi polisi wanavyokandamiza Wamarekani weusi katika jinsi wanavyofanya kazi, na kubwa zaidi ni hali ya utengano au ubaguzi ambao hauko kwenye vitabu, lakini huko kwenye vitendo vya watu binafsi, vya ubaguzi ambavyo vinaendelea kwa watu weusi. Kwa hiyo imefika mahali ambapo watu wanakuwa wamechoka. Kuna video moja ambayo imekuwa ikitembea kwenye mitandao ya kijamii imepata views nyingi sana, inaonyesha watu wa Marekani weusi watatu wa marika tofauti, wa vizazi tofauti, mmoja na miaka 46, mmoja na miaka 31, mmoja na miaka 16. Sasa wanazungumza kwa hasira kwamba huyu wa miaka 46 amekuwa anapigania haki hii, huyu wa miaka 31 amekuwa anapigania haki hii. Sasa na huyu wa miaka 16 na yeye anaanza sasa hivi kupigania haki hii hii, na huenda atafika miaka 46 bado anapigania haki hii. Kwa hiyo kama atafika miaka 16, miaka 46 ni kweli. Na hapo pia umeleta swala jingine kabisa, kwa sababu Wamarekani weusi hapa, watu weusi hapa Marekani wanakuwa na namna ya kuzungumza na watoto wao jinsi gani wanapokuwa nje barabarani wakifanya shughuli zao za kawaida, wanapokutana labda na polisi, mienendo yao iweje? Sasa haya ni masuala ambayo yanatokana na ile sababu kwamba watu wanajua kwamba jambo likikosewa kidogo tu anaweza kujikuta katika hali ya hatari, wakati mtu mzungu hawezi kujikuta katika hali hiyo hiyo. Kuna bwana mmoja, kama naweza kuendelea hapa, labda unataka kuuliza swali, lakini kuna bwana mmoja anaitwa Wes Moore, alitokea kwenye television jana nafikiri. Alizungumzia swala moja ambalo lilikuwa nafikiri limewagusa watu wengi sana. Polisi wa Marekani wengi sana ambao kwa mfano labda ni wazungu, unakuta ni watu ambao hawaishi katika maeneo yale ambayo wanayafanyia doria, wanafanyia kazi. Wanakuja tu katika maeneo yale, wakishamaliza zamu yao anarudi kwake anakoishi. Sasa Wes Moore ni kijana mweusi, yeye alikuwa mwanajeshi na alikwenda Afghanistan. Sasa anasema alipofika Afghanistan amevaa manguo za kijeshi za Kimarekani, anafanya doria katika mitaa ya Afghanistan. Ghafla tu akapata ufahamu kwamba hawa watu ambao mimi napita katika mitaa yao hawanijui, mimi siwajui. Kwa hiyo haiwezekani hapa tukawa na uaminifu wa aina yoyote kati yetu. Na swala hilo hilo ndio linaonekana katika mitaa ya Wamarekani weusi kutokana na polisi ambao hawajui wenyeji wa maeneo yale.
Chief Hamza Mwamoyo, labda nikuulize, watu weupe wameshtumiwa kwamba wamekaa kimya muda mrefu kulingana na hizi mauaji ambayo yanatokea dhidi ya Wamarekani weusi, kuanzia viongozi aidha wa dini au viongozi wa kiserikali, viongozi wa nyanja mbalimbali, umeelewa, hata wasanii Wakubwa ambao ni weupe. Sio wengi wazungu wamezungumza kuhusu haya, lakini sasa tukiangalia ni kwamba kama ulisikiliza ile clip ya Jane Elliott, anauliza wazungu kwamba nani kati yenu ambaye mko hapa, alikuwa anazungumza na wazungu, angependa kufanyiwa vile sisi wazungu tunawafanyia watu weusi, na hakuna, anasema simama kama unataka, na hakuna aliyesimama. Ni kwa kuonesha kwamba wanafahamu kwamba vile watu weusi hususan polisi weupe wanaofanyia watu weusi au Wamarekani weusi. Kwa hivyo, je, nikiuliza kwa ujumla tu, wewe labda unafanya kazi na karibu na watu weupe, wazungu na kila kitu, unaonaje taswira yao kuhusu mtu mweusi? Wana usawa au wanajiona kidogo ana ile white privilege wanaoita, au labda wao wanaona kwamba nini watu weusi mnalalamika lalamika tu, mbona kifo ni kifo tu?
Ubaguzi Marekani umeondolewa katika sheria, haupo katika vitabu vyote vile vya sheria, lakini ubaguzi haujaondoka katika mioyo ya binadamu wote. Tukirudi nyuma, wazungu wengi sana sana walishiriki katika kupigania haki za Wamarekani weusi hapa Marekani. Wazungu wengi walipigana bega kwa bega na Martin Luther King na watetea haki wengine wote wa binadamu hapa Marekani, na huwezi kuchukua katika hali ya ujumla tu kwamba wazungu labda hawaelewani na watu weusi. Hapana, kila mtu na mtu. Lakini sasa swali linalokuja kuulizwa kwa sasa hivi ni kwamba Wamarekani weusi wanazungumza na watoto wao, wanawaambia unapotoka nje inabidi uwe hivi na hivi na hivi ili uwe salama. Unapotoka nje ukikutana na mtu mwingine uonyeshe heshima, uonyeshe hali ya kuthamini ubinadamu wake. Sasa swali linaulizwa kwa Wamarekani ambao ni wazungu, nyinyi mnazungumza nini na watoto wenu? Mnawaleaje kuhusu uhusiano kati yao na watu weusi? Kwa sasa hivi, kwa miaka, mambo yamebadilika sana. Kuna mabadiliko makubwa, maendeleo makubwa sana kwa Wamarekani ambao weusi ambao wako nchi, watu waliopigania haki za binadamu kina John Lewis ambao wametembea na Martin Luther King, watakwambia kwamba ilivyokuwa miaka ya zamani sivyo ilivyo sasa hivi. Sasa hatuko pale ambapo tulikuwa, lakini hatujafika kule ambako tunataka kwenda, na hilo ndio jambo kubwa sana. Inakuwa sio, yani ni vigumu kuwalaumu wazungu wote kwamba wana roho za ubaguzi au hawaelewani na watu weusi. Hapana, maelewano ni mazuri tu, watu wanafanya kazi pamoja, watu wanaishi maeneo pamoja, ingawaje sio sana. Watu wanaabudu pamoja, na hiyo pia hapa Marekani kuna msemo kwamba saa ya ubaguzi kuliko zote ni siku ya Jumapili katika misa ya saa 4.
Kwa nini?
Kwa sababu katika misa ya saa 4 utakuta kanisa ni la wazungu, kanisa ni la watu weusi. Ni mara chache sana, ni katika maeneo machache sana utakuta kanisa ambalo lina watu wamechanganyika. Kwa hiyo ile hali na hata watu wanavyoishi, ndio hakuna sheria yoyote inayomzuia mtu mweusi kwenda kuishi maeneo ya wazungu au mzungu kwenda kuishi maeneo ya watu weusi, lakini kutokana na hali ya kiuchumi na mambo mengine mengine, kuna labda kuna ugumu wa kupata mkopo benki ambao mzungu akienda labda anaweza akapata mkopo benki kirahisi, wakati wewe mtu mweusi utapata tabu. Kwa hiyo unakuta ile tofauti ya maeneo ya watu wanaoishi pia bado ipo, ingawaje sio katika kiwango cha zamani, kama kilichokuwepo zamani. Zamani miaka hiyo kabla ya haki za binadamu za raia hazijakaa vizuri hapa Marekani, kulikuwa na msemo kwamba huyu anaishi upande wa pili wa reli. Upande wa pili wa reli ina maana upande mmoja wa reli wako wazungu, upande wa pili wako watu weusi. Kwa hiyo ukiwa from across the railroad track, mtu ana maana kusema kwamba huyu sio mwenzetu, ni anatoka upande wa pili. Sasa kwa hali ya sasa hivi.
Hivi miji mingi ya Marekani haina hizo reli katikati, lakini kuna reli ambazo ziko kichwani, kiasi ya kwamba kuna maeneo ya watu weusi na kuna maeneo ya watu ya wazungu, na vile vile kuna maeneo mengi sana watu ambayo wamechanganyika. Lakini ile hali ya tofauti ya utengano watu weusi na watu na wazungu bado ipo. Kwa hiyo labda sasa watu wanafikiria, wachambuzi wengi wanafikiria kwamba huenda hii ya George Floyd ikafanya kwamba zikachukuliwa hatua zaidi, kwa sababu katika sheria ubaguzi umeondolewa, lakini zikachukuliwa hatua zaidi ya kuondoa hii wanaita institutional racism, yani
The divide, the great divide.
Ubaguzi ambao umejikita tu katika hali za kitofauti kabisa za kuomba mkopo benki, za kutaka shule, sijui uende shule hii. Ikiondoka hiyo institutional racism, huenda labda mambo yakawa yamekaa vizuri zaidi.
Alright, wakati namalizia hapa kumleta mwenzangu Hassan Ngoma, labda nimalizie mimi mwenyewe hapa na hili swali la sasa hivi ikoje huko DC? Najua watu walikuwa wanaleta maandamano pale White House ambao sio mbali na ofisi zenu za VOA, na nyinyi ambao mko hapo DC kabisa center, yani katikati pale kama VOA, ni vipi? Je, mna usalama mkienda kazini? Mnasumbuliwa na mapolisi? Je, mnapata ile maji ya washa, tear gas na yote hayo? Wakati Hassan Ngoma anakuja na maswali yake.
Naam, sisi kwa muda wa miezi 2 sasa hivi tumekuwa tunafanyia kazi nyumbani, kwa hiyo hatuko ofisini. Kwa hiyo tunaiona tu kwenye television, na hata hizi sehemu maandamano yanayotokea ni karibu na White House, pale Lafayette Park. Ni maeneo ya majengo ya serikali, ni downtown Washington DC. Kwa hiyo sio maeneo ambayo wanaishi watu, na katika miji mingi sana haya maandamano yanatokea katika maeneo ambayo sio ambayo wanaishi watu, kama vile Kariakoo, Manzese, yanatokea kule mjini kabisa kwenye majengo ya serikali. Kwa hiyo kama hukwenda huko huwezi kupata athari zozote. Ukienda unashiriki kwenye maandamano, na labda baada ya maandamano unataka kushiriki katika ghasia, sasa hilo ni la kwako wewe mwenyewe.